MKUMBUKE Mungu wako ukiwa hai, ukiwa mzima. Maandiko katika Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema hivi: Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Mkumbuke Mungu wako ukiwa una nguvu. Kuna siku hautakuwa na nguvu, hautaweza chochote. Mkumbuke Mungu wako ukiwa unaweza, kuna siku hautaweza. Mkumbuke Mungu wako ukiwa umeshiba, siku ya njaa inakuja. Mkumbuke Mungu wako ili siku ya njaa itakayokuja, Mungu awe chakula chako. Mkumbuke Mungu wako ukiwa unaweza. Mkumbuke Mungu wako ukiwa kijana. Kuna siku utakuwa mzee ambapo hautaweza kufanya chochote. Mkumbuke Mungu wako ukiwa na nguvu. Kuna siku hautakuwa na nguvu, hautakuwa na nguvu, hautakuwa na nguvu. Lakini utakapomkumbuka Mungu wako, Mungu atakuwa nguvu yako. Ndio maana hata Mfalme Daudi aliwahi sema kwamba tangu nikiwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameacha wala watoto wake kuomba chakula barabarani. Kijana, binti au yeyote yule, mkumbuke Mungu wako ukiwa mzima. Mkumbuke Mungu wako ukiwa mzima. Siku utakapokuwa sio mzima, ni dhaifu. Ni dhaifu. Mungu ataweza kukumbuka kirahisi sana, ataweza kusaidia kirahisi sana kuliko wewe ambaye ukiwa na nguvu, huyo Mungu unamweka pembeni. Mkumbuke Mungu wako ukiwa uko mzima, unaendelea vizuri, una nguvu zote. Mkumbuke Mungu wako ukiwa umeshiba. Kuna siku njaa inakuja. Kuna siku njaa inakuja. Kumbuke Mungu wako ukiwa unaweza. Mkumbuke Mungu wako ukiwa una vyote ulivyo navyo. Kuna siku hiyo vitu vinaweza vikatoweka. Mkumbuke Bwana Mungu wako siku za ujana wako. Ewe binti, kijana mwenzangu, mkumbuke Mungu siku za ujana wako, maana zinakuja siku ambazo hautakuwa tena kijana, hautakuwa na nguvu ulizo nazo, kwa sababu hata wazee wa sasa nao kuna si ambao wazee wa sasa ambao hawawezi kufanya chochote. Kuna siku nao walikuwa na nguvu kama zako, lakini leo hawawezi kufanya chochote kile. Kwa kijana haina maana, kwa kijana na nguvu ulizonazo na uwezo ulionao, haina maana kwamba utaendelea kuwa na nguvu hizo hizo mpaka utakapofika uzeeni. Hapana, mkumbuke Bwana Mungu wako ukiwa vizuri, ukiwa unaendelea vizuri, mkumbuke sana. Nawe atakukumbuka kirahisi sana. Atakuwa chakula chako wakati wa njaa, atakuwa nguvu yako utakapokuwa dhaifu, atakuwa uwezo wako utakapokuwa hauwezi, atakuwa uzima wako pale utakapokuwa unaumwa. Kijana, binti, usitumie mwili wako kufanya zinaa na vijana au na mabinti. Usitumie mwili wako. Mwili wako utumie kwa ajili ya Mungu tu. Utumie kwa ajili ya Mungu tu. Utumie kwa ajili ya Mungu tu. Tu. Duniani hakuna jipya. Sulemani anasema hakuna jipya chini ya dunia. Yaani hakuna jipya, hakuna kitu unachokifanya ambacho watu hawakukifanya. Mkumbuke Bwana ukiwa unaweza. Kuna siku ambayo hautaweza. Mkumbuke Mungu ukiwa una nguvu. Kuna siku hautakuwa na nguvu. Utakuwa na nguvu. Mkumbuke Mungu wako ukiwa una akiba. Kuna siku hautakuwa na akiba ambayo hautaweza. Mungu anaweza kufanyika akiba kwako pale ambapo, kumbuke Mungu ukiwa unaweza. Mungu, ukimkumbuka Mungu ukiwa unaweza, hata pale ambapo utakuwa hauwezi, Mungu atakumbuka sana. Kijana, binti, mkumbuke Mungu siku za ujana wako, siku za ujana wako. Nguvu ulizonazo haina maana kwamba utaendelea kuwa nazo milele. Hapana. Hizo nguvu kuna siku zitaisha ambazo hautaweza kufanya chochote kile. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Daudi anasema, tangu nikiwa kijana sijaiona mwenye haki ameachwa. Amen.